Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes bwana, moja kati ya taarifa kubwa ya kimichezo ambayo imetolewa na klabu ya soka ya Simba siku ya leo ni kuhusiana na mchezaji raia wa Ghana Bernard Morrison kuhusiana na kwamba kusimamishwa ndani ya uongozi na klabu ya soka ya Simba Sports Club. Hii ni mara baada ya dabi ya Simba na Yanga kumalizika kwa sare ya 0-0, lakini Bernard Morrison kuna mambo aliyafanya nje ya uwanja. Mara baada ya mechi kumalizika, Bernard Morrison alikumbwa na kesi ya kumchoma shabiki wa Yanga na BCBC. Sasa hiyo imewalazimu Simba Sports Club kumalizana naye mkataba, kwa sababu ukiangalia Simba siku ya leo wameweza kutoa taarifa kwa umma, taarifa hii ikisema kwamba imempumzisha hadi mwisho mchezaji Bernard Morrison, na Simba imefikia maamuzi hayo baada ya pande zote mbili kukubaliana kwa lengo la kumpa nafasi Morrison kupumzika ili kushughulikia matatizo yake binafsi. Lakini Simba imeweza kumshukuru Bernard Morrison kwa mchango wake na kipindi chote alichodumu ndani ya klabu ya soka ya Simba. Lakini pia Simba wameweza kutambua mchango ambao Bernard Morrison aliweza kufanyia klabu ya soka ya Simba kwa msimu miwili ambao amedumu ndani ya kikosi cha Simba, ambapo ndani ya kikosi cha Simba Bernard Morrison amekuwa na mafanikio kadhaa ikiwemo kucheza robo ya fainali ya michuano ya Afrika mara mbili, kuchukua ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara mara moja, ubingwa wa kombe la shirikisho la Azam mara moja na ubingwa wa kombe la Mapinduzi mara moja. Kwa hiyo kwa upande mwingine uongozi wa Simba umeweza kutambua mchango wake na umeweza kumshukuru mchezaji huyo ambaye alikuwa ni kipenzi cha wanasimba na kwa kujitoa kwake kuipambania klabu ya soka ya Simba. Vile vile klabu ya soka ya Simba imeweza kumpa mkono wa kwaheri na kumwambia kwamba inamtakia kila laheri Bernard Morrison katika mapumziko yake na safari yake ya soka hapo baadaye. Huo ni ujumbe mzito ambao siku ya leo umeweza kudhihirisha Simba pamoja na Bernard Morrison wameweza kumalizana kuachana kwa staili hiyo. Lakini kupitia kwa yeye mwenyewe Bernard Morrison ameweza kuposti ujumbe ambapo ujumbe huu mashabiki na wachezaji wengi wa Simba pamoja na viongozi wameweza kumuunga mkono kwa masikitiko makubwa sana. Morrison ameweza kuposti ujumbe unaosema hivi: "It is with the heavy heart to announce that I will be out for the remainder of the season due to family issues that are beyond my control and might affect my performance for the team if it represent the club. A lot need to be said about it, but I can only wish the club the best of luck in our remaining games, and I hope and pray I get this resolved as soon as possible so that I can join the team back." Ujumbe huu umeandikwa kwa lugha adhimu ya Kiingereza, lakini kwa lugha adhimu ya Kiswahili ni kwamba Morrison anasema hivi: ni moyo mzito kutangaza sitokuwepo kwa muda uliosalia wa msimu kwa sababu ya masuala yangu ya kifamilia. Mengine yanahitajika kusemwa, lakini naitakia klabu kila laheri katika michezo iliyosalia. Naomba nitatue hili haraka iwezekanavyo ili nijiunge na timu tena. Hayo ni maneno mazito ya Morrison ambayo ameposti kwa lugha ya Kiingereza, lakini tumeweza kuchambulia kwa lugha ya Kiswahili. Sasa ndani ya ujumbe huu wa mashabiki wa klabu ya soka ya Simba, tukianzia kwa kiongozi Barbara Gonzalez, kwa upande wake ameweza kucomment na kuandika hivi: "One team one dream", akimaanisha kwamba timu moja ndoto moja, Simba Sports Club. Lakini kupitia kwa Ahmed Ali, meneja habari wa kikosi cha timu ya soka ya Simba, ameandika hivi: "All the best Ben, daima utaishi kwenye mioyo yetu", akimaanisha kwamba wanamtakia kila laheri, daima ataendelea kuishi katika mioyo ya wanasimba, ikionyesha kwamba Simba wamempa mkono wa kweli. Lakini haikuishia hapo, tumeweza kushuhudia huyu ni Wawa Pascal Serge Wawa, full center back wa klabu ya soka ya Simba, ameweza kuandika hivi: "I will miss you my brother", akimaanisha kwamba nitakumisi, nitakukumbuka kakaangu. Kisha kaandika hivi: "And I know that I love you very much, thank you for everything, may God protect you and keep your family, oh boy", akimaanisha kwamba anadhani kwamba Morrison anatambua jinsi gani wao wanavyompenda Morrison na amemwomba Mwenyezi Mungu ailinde familia yake na Morrison pia aendelee kulindwa na Mwenyezi Mungu. Lakini Agi Simba ameweza kuposti vimoji vya mkono, lakini Oscar JR ameweza kuandika hivi: pamoja na kuwa na mambo shazi, you are very professional player we never seen before, boo, we will miss you Bernard, all the best super BM. Lakini Kai Mziwanda akaandika kila laheri mwamba. Lakini kwa upande mwingine huu ni ujumbe kutoka kwa team captain John Raphael Bocco, moja ya wachezaji ambao ni kiongozi wa wachezaji ndani ya kikosi cha Simba, kupitia chati za WhatsApp ambazo Bocco alikuwa akichati na Bernard Morrison. Morrison ameweza kushare nasi kupitia Insta story yake ya Instagram. Morrison ameandikiwa ujumbe na John Bocco kama kuwakilisha wachezaji wote na kuandika hivi: mo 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 mo, Akaandika hivi: much respect bro, always you good friend for everyone, thank you for everything bro, I wish all the best mwanangu, God bless you, akimaanisha kwamba wanamheshimu kama kaka na wataendelea kumpenda kama rafiki, na alikuwa rafiki mzuri na amefanya mambo mazuri. Kwa hiyo kwa upande wa wachezaji wa Simba wanasema kwamba watamkumbuka na wanamtakia kila laheri Bernard Morrison huko aendapo. Lakini Morrison akaandika thanks captain, akaweka kimoji cha love kwamba wako pamoja. Hiko ndicho kilichojiri kuhusiana na wachezaji wa klabu ya soka Simba kumtakia kila laheri Bernard Morrison huko aendapo. Naye kama ni mdau wa Simba shabiki, nenda eneo la comment ka comment kuhusiana na jinsi Morrison alivyoondoka. Kwa upande wako unalichukulia vipi? Na kama una kumtakia, nenda eneo la comment kamtakie. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.